Karibu katika mfululizo wa makala yetu. Kwa majina naitwa Edgar Rwiza. Leo napenda kushare na wewe ukubwa wa tairi wa gari lako au tambua saizi ya tairi ya gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu kutokujua elimu hii. Leo nimekuletea ujuzi sahihi ili uweze kutambua kitu hiki. Ili uweze kujua ukubwa wa tairi wa gari lako au kutambua saizi ya tairi ya gari lako, lazima utambue katika nyanja kuu tatu. Maana pindi mtengenezaji wa gari lako alivyokuwa analitengeneza, alitengeneza saizi ya tairi ya gari lako. Endapo wewe ukienda kununua tairi ambalo ni saizi tofauti na gari lako, halitoweza kukaa kwenye gari lako. Hivyo leo nimekuletea elimu hii ili uweze kunufaika. Tunatambua katika nyanja kuu tatu, yaani marefu, mapana na kipenyo. Kwenye tairi lako vitu vyote hivyo vimeoneshwa na vimewekwa katika upande mmoja. Twende moja kwa moja ili uweze kufahamu elimu hii. Ncha ya kwanza tunasema mapana. Katika tairi lako namba ya kwanza inayoonyeshwa upande wa kushoto ndiyo inayoashiria mapana. Unaweza ukatambua kwa namba zinazoashiria 165, 175, 195, 205 au kwa namba zingine kutokana na new model ya gari lako. Hivyo tukisema mapana ni ule upana unaokanyaga chini ya ardhi, ndio tunasema mapana ya tairi lako. Ncha ya pili tunasema marefu au urefu au kimo. Kwenye tairi la gari lako namba inayofuata ya pili kubwa inaashiria marefu, yaani namba hizi ni mfano 60, 65, 50 au 45 au namba nyingine ambayo imetolewa na tairi ambalo umelinunua wewe. Cha msingi iwe namba ya pili baada ya mapana ndiyo inaashiria kimo cha. Ncha ya tatu tunasema kipenyo. Namba ya tatu baada ya marefu, namba inayofuata herufi R ikiwa inamaanisha rim. Namba hiyo inamaanisha kipenyo cha tairi ya gari lako. Hivyo hakikisha unapokwenda kununua tairi la gari lako unataja kiasi cha rim, au kwenye video inayoonyesha hapo juu namba R ndiyo tunasema ukubwa wa rimu ya gari lako. Mfano kuna tairi zenye rimu size 15, 16 na 17 au size zingine ambazo zinategemeana na mtengenezaji alivyotengeneza. Nimefikia mwisho wa makala yangu kwa leo. Nilikuwa naomba uweze kuwa mfuatiliaji wa makala yetu mbalimbali ili uweze kupata ujuzi juu ya gari lako. Karibuni tena.